Unapokuwa unazielekea ndoto zako, usiangalie watu wengine wanasema nini. Kumbuka kuwa hizo ni ndoto zako na picha unayo wewe. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine ambaye anaijua picha yako, ama hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuona kama unavyoona wewe. Kumbuka kuwa kitu unachokiona kipo kwenye akili yako, sio kwenye akili yake. Kwa wakati mwingine unapokuwa unachukua maamuzi, unapoanza kuelekea ndoto zako, hawezi kukuelewa kwa sababu anaona unaenda mahali ambapo yeye haendi. Kwa hiyo unaweza ukahangaika kwanza kumuelewesha, kumuelekeza huyo rafiki yako, lakini asikuelewe. Na kuna watu wengine wamevunjika moyo, wamekata tamaa kwa sababu waliwashirikisha watu wengine wakitegemea kwamba watawasupport, watawatia moyo, wakajikuta imekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo wameacha kuelekea ndoto zao kwa sababu ya kuangalia watu wengine. Watu wengine wameacha biashara kwa sababu ya kuangalia watu wengine, kwa sababu wanaona biashara yake haiendi, alafu watu wanamcheka na mzomea. Lakini kumbuka kuwa hiyo ndoto ambayo upo nayo wewe sio ambayo apo nayo yeye. Kwa hiyo kitu cha muhimu na kitu cha msingi ni kuangalia ndoto zako, unaelekea wapi, unaelekea sehemu gani. Kwa hiyo ukishajua, haitakutesa wala haitakuumiza. Utafanya vitu kwa kuangalia ndoto zako. Kuna wakati mwingine unaweza ukachekwa, kuna wakati mwingine unaweza ukadharaulika, kuna wakati mwingine unaweza ukasema vibaya, lakini siku ya kuzifikia ndoto zako ndio siku ambayo wao watabaki wakishangaa.